Maji, watu waache kunywa maji kutoka kwako, watu wapate baraka.
Lakini pia utayari, walikuwa tayari kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Wanasema hata kama ni mchana, sisi tunaenda kuvua kwa sababu tumeambiwa na Bwana mkubwa. Jambo la mwisho ni imani. Watu wengi tunashindwa kufanikiwa, yawezekana hatuna imani hata na huyu tunayemwamini. Yesu tunabaki tunamuimba midomoni, hatuamini kwamba yeye anaweza akafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa askofu alituambia kwamba ipo nguvu katika kutamka, na tuliposema ipo nguvu katika kutamka, watu wengi walishangilia, huku tukiamini kwamba unaweza ukatamka jambo na likawa. Tukiinua watu wachache hapa watoe shuhuda, hebu sema ni jambo gani uliwahi kulitamka na Mungu akatenda. Tutapata shuhuda nyingi hapa, si ndio jamani? Basi wewe ambaye bado halijatokea, hebu chukua hii hatua ya leo, uamini kwamba katika huyu ninayemwamini ninaweza nikafanya jambo na likawa. Petro aliamini katika Yesu kwa sababu alijua kwamba huyu akisema mambo yatakuwa. Lakini angekuwa ameambiwa na mtu mwingine yeyote wa kawaida tu, wala asingesumbuka. Angesema mimi naenda zangu kulala, sasa usingizi unanisumbua, usiku kucha nilikuwa nafanya kazi ya sifuri. Lakini sasa akajua ninaambiwa na nani. Ukisoma habari za Yesu na yule mama Msamaria, Yesu alisema kitu kama hiki, alisema hivi, kama ungejua ni nani anayekuomba maji, wewe ungemuomba maji yaliyo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alimaanisha nini? Yawezekana huyu hanijui mimi ni nani. Sasa Petro yeye alijua tayari ni nani anayeniambia nikashushe nyavu, alijua, akajenga imani. Najua huyu Bwana akisema mambo huwa hayaharibiki. Akasema Bwana mkubwa, tunaenda. Na wakaenda. Kweli tuliona mtumbwi ulivyorudi ulikuwa karibia kuzama, samaki wamekuwa ni wengi. Pamoja na hayo, Yesu sasa anamwambia, sasa umeona, umejua nguvu niliyo nayo, sasa yaache hayo yote, twende ukavue watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tumeteseka kwa kutokumshirikisha Yesu katika mambo yetu. Sasa Yesu amekwambia hapana, yatosha, acha uje twende ukafanye kazi. Kuna watu wamesumbuliwa na magonjwa. Watu wengi wamesumbuliwa na magonjwa kwa muda mrefu. Watu wameenda huku na huku, wanaombewa kila mitindo, lakini bado hawaponi. Hebu ngoja nikwambie jambo jingine. Yapo magonjwa mengine ambayo Mungu anayaachilia kwako ni kwa sababu tu hautaki kuwa mtiifu. Yawezekana anakuita kwa ajili ya huduma, wewe unafanya roho ngumu, unasema hapana, mimi siwezi hili, hili sitafanya. Anaachilia mlango wa magonjwa. Utaombewa, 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 na mwisho wa yote utakaposema ndiyo nakubali kutumika, magonjwa yanapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mara zote sisi wote tunajua kwamba magonjwa yakishakuja basi ni shetani amechukua nafasi. Unaona, wakati Lazaro anaumwa, Yesu alisema nini? Akasema huu ugonjwa sio ugonjwa wa mauti, ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Anaachia mlango ili kwamba akufundishe. Kama hautakuwa na nafasi ya kukaa nyumbani mwa Bwana ukatafakari uwepo wake, ukajifunza jambo kwamba nitembee vipi ndani ya nyumba ya Bwana, utajikuta unabaki unahangaika. Magonjwa ambayo yanaletwa na adui shetani, hayo huwa hayana simile mbele ya watakatifu wa Mungu. Tukiweka mikono lazima yaondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umefungwa na nguvu za giza, tukiweka mikono lazima zitakuachia tu. Kitabu cha Isaya sura ile ya 61 neno la Mungu linasemaje? Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenituma kuwahubiri habari njema wanyenyekevu. Anaanza kutaja vitu pale, kuwafungua wale waliofungwa, kuwaacha huru mateka na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo kama umefungwa na nguvu za giza, kama umefungwa na yule adui, ukija kwa Yesu hauna haja ya kusumbuka, unafunguliwa mara moja.
Lakini utakapoona unateseka na mzigo wa magonjwa kwa muda mrefu, sogea madhabahuni, muulize Mungu, ni wapi nimekosea? Je, ugonjwa huu unataka kunifundisha nini? Mungu atafanya jambo kwa ajili yako. Sio wote ambao wamelemewa na magonjwa kwamba inapaswa wawe hivyo. Hapana, tuje madhabahuni tujifunze neno la Mungu. Mungu atafanya jambo, atakufungua. Tunahitaji Mungu atende kila siku. Mungu fanya hili, Mungu fanya hili, Mungu fanya hili. Mungu anasema ndio nitafanya, lakini nakuomba na wewe, hebu nifanyie hiki. Unasema siwezi. Nataka ukahubiri, siwezi. Nataka ufanye jambo fulani, siwezi. Itakuwa ni shida. Kwa neno la Mungu Petro akasema kwamba nazishusha nyavu. Tunapokuwa tumesimama na neno la Mungu, tuamini kwamba lolote tutakalolifanya, tukisimama na neno la Mungu, Mungu anatenda. Amen. Mungu atubariki. Hebu simama kwa miguu yako, nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Baba uishiye juu mbinguni, Mungu muumba wa mbingu na nchi, ninakushukuru mchana huu wa leo kwa ujumbe mfupi huo. Wewe ni mwalimu kupita walimu wote. Unalo jambo ambalo umekusudia ndani ya moyo wa kila mmoja. Naomba endelea kulifafanua neno hili, endelea kutufundisha usiku na mchana, endelea kufanya kitu ndani ya mioyo yetu. Wana wako tunakutarajia, tunategemea, nasi tunasema kwamba kwa neno lako tuko tayari kuyafanya yale yote ambayo umekusudia sisi kuyafanya. Neema yako ikaweze kutufunika, damu ya Yesu Kristo ikamfunike kila mmoja. Niwasogeza mbele zako wa baba na wamama hawa, vijana na watoto, wazee na watu wengine wote, ili kwamba wewe Mungu kazungumze na mioyo yetu. Wale ambao ni wadhaifu wa mwili, ninawaweka mikononi mwako. Neema ya Yesu Kristo ikaweze kuwagusa kama neno lako lisemavyo kwamba mkono wako sio mfupi. Hebu nenda kaguse kila mmoja.
Watu wapokee maji, watu waache kunywa maji kutoka kwako, watu wapate baraka.